Unazungumzia wivu saa hizi ndugu yangu? Wivu? Eti una wivu? Wivu ulikuwa zamani. Wivu upo zamani kwenye Biblia huko tunasoma Kaini na Abeli. Oya, wale watu ndo walikuwa na wivu. Huyo Kaini alikuwa ni mkulima. Alafu huyo Abeli alikuwa ni mfugaji. Siku moja wakaamua wamtolee Mungu sadaka. Huyo Abeli akachukua mifugo iliyonona, elewa, mifugo iliyonona, akaenda kumtolea Mungu sadaka. Alafu Kaini yeye akachukua mazao ambayo ni hafifu, ambayo hajastawi, akaenda kumtolea sadaka. Oya, Mungu sa akapokea sadaka ya Abeli ndugu yangu. Oya, Kaini ndo akaingiwa na wivu. Oya, huo wivu ulikuwa sio poa. Ndugu yake wa damu akamwinda, akaenda kumpiga na kitu kizito kichwani, akamuua. Yaani ndugu yake wa damu ambaye hata angefanikiwa angemsaidia, amemua kwa sababu ya wivu. Unazungumzia wivu ndugu yangu? Eti kitu kidogo tu unasema ni una wivu. Wivu ulikuwa zamani. Badilika wewe, mtoto wa 2000, badilika.